Kajala kwa jana amenidisappoint sana kama mzazi. Mtoto hana hofu ya Mungu kabisa kabisa. Leo Kajala kasimama pembeni, Paula anaimbiwa, anakumbatiwa, anajishika. Kiukweli tusemeni astaghfirullah, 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 astaghfirullah. Mimi na nyinyi tupambane, tumuombee Kajala. Mtoto wa kike anashinda, anaangalia makatuni, muda mwingine anaona vitu ambazo sivyo. Mimi ni mzazi, mimi ni mzazi, mimi ni mzazi. Na
Usilie bana. Usilie, mwanaume alii bwana, mwanaume anajikaza. Neno moja kwa Kajala bwana. Neno moja kwa Kajala. Usilie bana.
mimi nina mtoto wa kike.
Neno moja kwa Kajala.
Naumia kwa sababu namtazama mtoto wa kike leo ana miaka 19, anasimama mbele ya mama, ananengua kiuno mbele ya mama, anakumbatiwa na mama, anampiga, anamrekodi, wanacheza, mama anafurahia. Tuombe, tunakosea binadamu, lakini tumuombeeni Kajala. Naombeni tushirikiane, tumuombee Kajala, tumuombee Paula, mtoto wetu. Mtoto wetu anatutegemea sisi. Mnapomsakama, mnapoposti vibaya anaumia. Kajala anaumia, ni mzazi. Nyi cha kufanya muombeeni, msiposti vile vitu. Watu wanachukua vile Paula anavyokumbatiwa, wanachukua. Hapana, msifanye vile, naombeni mkafute. Muombeeni dua, muombeeni dua ya Rabbil Alamin. Tumuombee dua ya Rabbil Alamin. Mwenyezi Mungu atunusuru, ainusuru familia zetu, atunusuru.
Pole sana DC kwa kuongezea hapo hapo kabla. Pole sana DC, usilie DC, ndio ukubwa huo. Pole sana, unajua ni mzazi na unaumia sana DC. Pole sana. Lakini unamzungumzia Paula ni nani zaidi?
Powerhouse. Narudia tena, utofauti wa kwetu na wao ni mmoja. Alikiba angeweza kunipa gari, angeweza kunipa hela, angeweza kunipa nyumba, lakini akasemaje? Mimi ni muasisi, mimi ni mzalendo wa kweli, sikupi samaki ila nitakufundisha jinsi ya kuvua samaki. Huyu ndio mzalendo wa kweli. Huyu ndio mzalendo wa kweli, amenifundisha namna ya kuvua samaki. Kwa hiyo pesa nitakayoipata hapa sasa nitakwenda kununua gari yangu na mimi Dubai mwakani inshallah kama hivi. Kwa hiyo napiga onyo, na leo tunalaani vikali watu wote maarufu wanaowapa watu vitu badala ya kuwafundisha watu wapate pesa wanunue vitu wenyewe. Tupo sawa sawa? Tunawalaani. Ngoja wewe mwandishi bwana, mbona utakunukia? Sijamaliza. Tunawalaani watu wote maarufu wanaowapa watu vitu badala ya kuwafundisha namna ya kupata vitu. Alikiba amenifundisha namna ya kupata pesa yangu mwenyewe na kufanya kitu mwenyewe, kujinunulia mwenyewe kama ishara ya uzalendo ndani ya taifa hili. Angeweza kusema Mwijaku nakupa gari kuwa influencer, lakini akasema Mwijaku njoo usaini mkataba na Powerhouse, ukubaliana nao pesa mwenyewe, utakaona na kufaa, ingia kwenye familia, mimi nimekuteua wewe kuwa influencer na Soudy Brown. Kwa hiyo hii ni ishara tosha kuwa yeye amepevuka, sio wale wengine wanawapa watu magari. Wafundishe siri za kufanikiwa kama wanajimudu kweli, ndio mjue kuwa wao wana viroho viskorokwinyo. Kama angekuwa na nia ya kuwafanikisha watu wanaowazunguruka, wawafundishe namna ya kupata hela. Alikiba amenikutanisha direct na CEO na namba yake nimechukua CEO, maana yake nawasiliana naye direct, haina haja kupitia Alikiba. Nani anaweza? Nani anaweza? Tulivyokuwa na roho mbaya. Akija mtu ukiona anapatika sana unampa gari, lakini hutaki kumconnect na kumpi connection. Kwa nini usimpe connection yeye mwenyewe aandike proposal, aandike ideas ziende moja kwa moja kwa decision makers? CEO maana yake hana moyo wa uzalendo, lakini Alikiba na moyo wa uzalendo. Maana yake amenipa connection, tumekubaliana wenyewe, tumeingia mkataba wenyewe, na leo unaona kabisa mbele ya CEO anatangaza kuwa mimi ndo influencer na Soudy Brown wa Powerhouse. Na nisikufiche, na sisi ndo tutatoa nafasi kwa wengine. Kwa hiyo juhudi zenu za kuriposti na kucomment ndio zitawapa nafasi ya sisi kwa, na sisi hatuna roho ya kwa nini. Mimi siwezi kukwambia njoo uchukue gari uchukue nini, hapana. Mimi nafuata nyayo za Alikiba, mzalendo wa kweli. Leo tumempata mzalendo wa kweli katika riski. Mzalendo wa kweli katika, jamani, tweni sauti, mzalendo wa kweli katika riziki. King Kiba, karibuni maswali yenu.
Sawa, DC, mimi nataka kuuliza swali kuhusiana na umezungumza sana kwenye swala la magari. Hapa juzi kati Diamondplatnumz alishusha mzigo wake, gari ambayo mara nyingi alikuwa na ndoto ya kuinunua. Na wewe ni moja kati ya mtu ambaye ulisema kwamba hiyo gari hawezi kuinunua, lakini jana kulikuwa na komenti nyingi kwamba gari ni used, wengine wanasema ameenda kutengeneza bodi na nini. Wewe kama wewe una maoni gani juu ya gari ambayo amenunua Diamondplatnumz na kuhusiana na ahadi ambayo wewe uliahidi?
Kwanza nikwambie mwandishi, tafuta hiyo clip ulisikia mimi nimetoa ahadi. Hakuna. Hakuna hiyo clip nilokuwa mimi nilisema nitatembea wa mnyama yule bwana akioa.
Okay, wanakusingizia.
Nakwambiaje, mimi nilisema nitatembea wa mnyama akioa. Alafu tena uchi. Na nilisema hivyo kwa sababu najua nini maana ya ndoa. Lakini la pili, hata kama ningekuwa nimeweka ahadi, nimesema ahadi ukienda kununua gari jipya.
Kwa hiyo nataka kuthibitisha kwamba gari ambayo amenunua sio jipya.
Nendeni YouTube au nendeni Instagram, kamtafuteni mtu anaitwa Tarek kutoka Dubai. Tarek kutoka Dubai, anaitwa Tarek. Na leo jioni nitamposti Tarek kutoka Dubai, ambaye ndio mmiliki halisi ile gari toka linapelekwa garage, na akaniambia Mwijaku, mimi ndio nimemuuzia huyu. Kwa sababu ukiingia wenyewe katika www.rollsroyce.com hawajaonyesha kuwa mwaka huu 2021 wana gari rangi ya blue. Hawana. Hawana gari rangi ya blue. Gari ya mwaka huu, gari walizotoa mwaka huu ni nyeusi na rangi nyingine. Gari za blue wanakuambia zinatoka 2020, 2021, 2022 ndio zinatoka za blue. Davido alienda pale kwenye, akaenda kupiga picha na gari iliyokuwa pale, wakaandika kabisa sold. Atuonyeshe imetoka wapi.
Sawa, turudi.
Aache urongo. Gari imetoka Dubai kwa Tarek, na leo nitamposti Tarek, japo mwenyewe hataki nimposti, nitamposti. Na mimi mwenyewe mwakani inshallah tarehe kama leo kupitia Powerhouse. Na mimi naenda kuagiza used, kwa sababu kule unalipa polepole. Watu wa Dubai unawalipa polepole, msidanganyike wala msiogope. Kama mkopo vile. Unakopa, ukipata milioni 50 unatuma, milioni 10 unatuma. Pole pole unalipa. Wanakubali, hawakatai. Wanakubebea kwenye container, wanakuletea hadi nyumbani. Kwa sababu kule wao wanapunguza.
Hivi Mwijaku, dream car yetu ni gari gani?
Nani?
Wewe.
Mimi kama Ali. Mimi dimka yangu sio magari. Mimi dimka yangu kuwekeza Kigoma, kufanya huge investment, kuwa na jumba Kariakoo. Alikiba na jumba Kariakoo pale. Nitafutie kunguni yoyote ambaye anaweza kutengeneza jumba Kariakoo. Hakuna msanii yote anaweza kuweka nyumba Kariakoo kama Alikiba. Hiyo ndio nasema tajiri.
DC, turudi hapa. Harmonize amekuwa na ushindani mkubwa sana na Diamond Platnumz. Tumeona gari ambayo amenunua, japokuwa watu wanazungumza ni used. Kwa upande wako naamini kama Harmonize atakuja kununua gari ambayo amenunua Diamond Platnumz?
Harmonize ana akili, usimfanishe na watu wengine. Harmonize ana akili. Yaani hawezi kukaa kuumiza kichwa kwenye magari. Alafu ukishanunua magari maana yake nini?
Bwana.
Wekeza kwa binadamu, wekeza kwa binadamu, wekeza katika kitu ambacho kitawasaidia binadamu. Kesho kesho kutwa ukifa unapata manufaa kwa taifa lako, lakini hata wewe mwenyewe na familia yako. Usiwekeze kwenye anasa. Mwenyezi Mungu anasema mali na watoto ni mtihani mbele ya haki. Harmonize ni mtoto wa Kiislamu, anajitambua. Umeshamuona kavaa msalaba ule? Toka ameanza kuwa na mimi karibu na mimi. Havai msalaba, atavaa tu Konde Gang. Hawezi kuvaa msalaba na hawezi kukaa kujinadi kununua magari. Mimi nilimwambia wekeza kwenye imani. Wekeza kwenye kesho yako. Nilimwambia marufuku nikuona siku unanunua gari ya kupoteza hela wakati kuna watu wanateseka, wanataka kitu utoe. Utakosana na mimi. Na ndio maana amenisikiliza. Na sasa hivi ameposti ana tour yake ya Ulaya. Nimempa onyo. Nimempa onyo Harmonize. Unakwenda Ulaya, wakikuomba upige picha nao wasanii, piga, usiposti kwako. Nimemkanya, ukienda Ulaya na una tour ya kwenda Ulaya, ukiomba kupiga picha usikatae, ila nisikuone umeposti kwenye ukurasa wako, kwa sababu wewe ni mkubwa, taifa linakutegemea, tunakutegemea kwa mambo mengi. Hautaki uende kule wewe unapiga picha unaposti, unapiga picha, mbona wao kwenye kurasa zao waposti? Wewe ni mkubwa. Na nimemwambia promoter, kama kuna wasanii wanataka kuonana na Harmonize akiwa Ulaya, watume maombi mapema. Watume maombi yao mapema. Hata mimi mwenyewe nitakuwa kwenye hiyo tour, atakuwa very busy.
Mwijaku, kwenye moja ya interview zako uliwahi kutangaza kusema kwamba wewe ni mtangazaji bora Afrika, ni mtangazaji mwenye ushawishi mkubwa sana Afrika. Unaona hii imekaa sawa kweli?
Wewe unakataa?
Kwa sababu
Kutokana na research mdogo wangu, no research no to speak. Nenda www.Kenya Media Personality Research, kafungue package namba 3, influencer, ushawishi, presenter. Kafungue uangalie pale, utamwona Tanzania presenter mwenye ushawishi ni nani. Mimi ndo nina ushawishi. Nenda kwa research za hapa, ngoja nimalize. Nenda kwa research za hapa, kampuni za hapa, nenda Geopol, nenda wapi, kazi angalie presenter mwenye ushawishi kuanzia saa 4 mpaka saa 7 ni nani? Ni Mwijaku. Nenda kaangalie graphics zilivyokuwa juu. Usiongee kama hujafanya research mdogo wangu.
Lakini hujawahi kutokea kwenye nomination za watangazaji bora Afrika.
Nisikilize Afrika, wewe nitajie watu ambao wamefanya nomination za presenter Afrika, nitajie moja wapo hapa. Geuzeni kamera huku, nitajie moja wapo. Iliyosema agency ambayo ilisema imetangaza kuhusu kuna president moja, nitajie. Hakuna. Hakuna Afrika. Sio Afrika jamani, tunazungumza kwa sasa zinaitwaje?
Unaona? Acheni kukurupuka tu. Wewe ni mwandishi, fanya research mdogo wangu.
Okay, Mwijaku,
Alafu usitetemeke, mimi ni Mwijaku, binadamu kama wewe. Naona jasho linamtoka.
tuachane na
Usiwe na wasiwasi, mimi naenda chooni kama wewe, nitakufa kama wewe, usiogope. Hebu nikumbatie kwanza. Mimi ni Mwijaku, usiogope, sawa?
Mwijaku, tuachane na hayo.
Okay, Mwijaku, tuachane na hayo.
Ngoja ngoja.
Tumeona hivi karibuni issue ambayo imetokea kati